Hello everybody, I go by name Badi Mabango, mwili mdogo ila sauti ya bufa. Leo tumeamua kupita pita kwenye mbili tatu, mtaa fulani, center fulani, na ni mtaa ambao watu walikuwa wakienjoy, wakicelebrate. Ni Tourist Town Beach, nyote mnapajua, lakini sasa hivi watu wanatumia bia huku wakinywa bia na samaki. Kwa tumeamua kuja kutembea tembea na kumpelekea nani ambaye mic itakayomdondokea siku ya leo. Tuwakumbushe kwamba siku ya kuenjoy sio Jumamosi na Jumapili tu, hata Jumatano watu wanaenjoy. Ya ndo tunaelekea sasa kumtafuta nani ambaye mic itakayemdondokea, au sio bana? Yes sir. Ya kama jinsi tulivyowaambia watu wanaenjoy, wana celebrate huku akila maisha na samaki mzee. Ya kama mnavyojionea watu ni wengi kibao, watu wana celebrate, watu wanakula mambo yao, lakini tunamtafuta nani ambaye mic itakaye mdondokea. Mic mdondokee nani, au sio? Ya naona kuna watu ambao ni wawili wawili, watatu watatu. Hao hatuwezi kuwapa mic kwa sababu tunaweza tukawa tumewaharibia mada, ila kuna single hapo, kuna mtu ambaye yupo single. Ya vipi mzee?
Shwari.
Uko sawa? Ya mzee, uko na seti michongo au mapenzi? Oh, sasa mimi na kizawadi chako hapa. Kizawadi chako kipo mzee. Sema kisubirie kwa umakini sana.
Ah, wow.
Ya, hii ni Chris TV ambayo imekudondokea hapa. Kabla ya kuongea yote, unaiambia ni Chris TV na hiyo mic haraka haraka.
Bwana, haraka haraka kwanza mimi nashukuru. Kwanza moja bwana, karibu acha nikupata kiti uketi.
Asante sana mzee. Asante sana kabisa. Ya mzee, asante sana kwa kunikabidhi kiti, kwa sababu ni watu kama nyinyi wenye kutoa vitu kama hivi, japokuwa umetoa kidogo, ni wachache sana. Unaweza kumwanguka mtu sehemu amekaa akakudharau akakuchukulia poa, lakini umefanya ukarimu. Unaweza kaniambia kwa kujitambulisha unaitwa nani?
Kwa jina maarufu mimi naitwa Amani Malomo. Hilo ni jina ambalo nilipewa na wazazi wangu, ila mtaani watu wanajua Sumba Sosi.
Of course, hilo jina kama nalifahamu, Sumba Zose. Sumba Zose ni nini?
Kweli story ndefu. Sumba Sosi ni jina tu. Ya, Sumba Sosi ni jina kabisa. Lakini hilo jina liko na story kubwa, yupo mtu alionipanga nalo hilo.
Ya, ulipewa hilo jina na watu ambao ulikuwa unawazidi upeo, kwa sababu hilo jina lipo kwenye Kirundi. Ulikuwa unawazidi upeo na watu ambao tu waliamua kulikukabidhi.
Ya, kiukweli ni watu walinipa. Bwana, sorry kwanza kidogo, labda ungekuletea kwanza kinywaji na wewe kabisa nini. Naweza ikapendeza.
Ya, asante sana mzee, asante sana. Wewe tatuletee kinywaji huko. Ya, bro, kabla kinywaji hakijafika,
Ya.
Sumba Zose ni mtu ambaye alikuwa ni mtu maarufu hapa ndani ya mji wa huyu wa Rumonge, na nimesikia habari zako nyingi mjini, ulikuwa hadi South Africa, si ndio?
Ndio. Ndio. Ya.
Kwenye harakati za kutafuta maisha.
Naam.
Kipi ambacho kilikufanya utoke South Africa?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ambacho kilichonitoa kwanza kutoka hapa kwenda kutafuta riziki, sema watu wanakosea kusema mtu kwenda kutafuta maisha.
Yeah.
Ya, ukisema kutafuta maisha mtu atakuuliza nani kapoteza maisha. Umeshaona? Kumbe ni mtu katoka hapa kapiga hatua kwenda kutafuta riziki. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Baadhi ya vitu fulani nilikuwa naenda kuvitafuta Allah vinipa. Kwa hilo nasema alhamdulillah. Japo changamoto zilikuwa ni nyingi, ambazo zilikuwa ni nyingi za kimaisha, binadamu anakutana na mambo mengi sana. Ila ninamshukuru kwa hatua ambayo niliyoipiga. Ya.
Yeah. South Africa umekaa muda wa kulingana vipi?
South Africa imekaa tu muda wa mwaka mmoja miezi 6 tu.
Kwenye harakati za kutafuta riziki ulikaa mwaka mmoja na miezi 6 South Africa.
Ndio.
Kipi hasa kilikufanya labda utoke? Yaani kwa sababu ya hizi maajali ajali, sijui watu wanakufa au nini?
Hapana. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kama jinsi ninavyokuambia. Haswa nikiongelea kwanza katika huu mji ambao tuko Rumonge, ni mji ambao ni mji mdogo ambao una vijicho.
Yeah.
Ya, mimi natumia tu uhalisia, utu uzima wa kuongea tu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kile ambacho nilichokuwa nimeenda kukitafuta Allah alikinipa.
Naam, kiwe kidogo kiwe kikubwa, hicho hicho unarizika nacho.
Nimerizika nacho.
Yeah. Sumba Zose ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kuenjoy enjoy sana. Unaelewa?
Ndio.
Lakini Kwenye hii Idi ndogo hii, ile Idi ndogo, mimi nilikuwepo kule sehemu ambapo wanapaita Gakora.
Ndio.
Palikuwa watu wazima wazima, watu wenye kujiheshimu.
Ndio.
Lakini wewe sikukuona na ndo mtu ambaye ulikuwa ni mtu wa celebrate kipindi hujasafiri. Sasa sijui kitu ambacho kilikufanya usiendi ni kitu gani? Kwa sababu ni sehemu ya kuenjoy bro. Alafu nashangaa na kukutana umekaa sehemu ambayo uko peke yako, hauna mwanamke au nani, sababu ni nini?
Kwanza naweza nikasema bana, naweza nikasema kwanza kwa kueleza jamii, mimi nashukuru sana kwa kupata fursa kwa mada kama hii ambayo nilikuwa namnayo sana, endapo nipate mtu wa kunihoji swali kama hilo.
Yeah.
Bro, mimi na imani kabisa jina ambalo nilitengeneza nyumbani kuhusikana na voishi na watu mpaka nilivyosafiri. Tuache richa na hapa, hata South Africa nimediriki laidi mbili ambazo ya dogo wakubwa, wadogo wakubwa. Mimi South Africa inaonekana sehemu ya enjoy siku moja, ndio tuache nyumbani. Sasa kuna baadhi ya vitu mtu ukishafika, mfano kama mimi, mfano naweza nikakuonyesha kama hapa kwenye simu yangu ili uelewe kitu kimoja.
Yeah.
Ya, kuna picha naweza nikakutizamia hapa za waheshimiwa. Mfano kama hii picha hapo unaiona hapa, niko na viongozi ambao nawafahamu.
Ya viongozi wa dini hapa namuona Sheikh Salum Vijeje na akiwepo na Sheikh Juto, si ndio?
Ndio. Ya.
Hawa ni viongozi wa dini na wewe upo katikati yao.
Ndio. Ya.
Kwanza tuache na masuala kwanza ya celebrate. Kitu ambacho kilichokufanya labda wewe uwepo hapa katikati ni kitu gani?
Bwana, kitu ambacho kilichonifanya mimi kuwa katikati ya viongozi, kwanza hapo huyo ni Sheikh Salum.
Yeah.
Ya kiukweli huyo kwangu mimi nakuaga nasema hata namwombeaga dua.
Yeah.
Miaka ambayo nilobaki nayo kama Allah anaweza kaimpa yeye akamuongezea umri, kwa kweli siwezi kulaumu.
Naam.
Huyu kiongozi naye hapo ni Dr.
Majuto.
Majuto.
Naam.
Hao ni viongozi ambao wanatengeneza kitu kizuri sana katika jamii yetu. Sasa nikaona kwamba haswa kwa nini nimesogezwa hapo. Mimi na imani watu wananifahamu Sumbazosi, Sumbazosi, Sumbazosi. Watu ila hawajui tafsiri ya hilo jina. Lakini leo unaona maajabu, Sumbazosi yupo na viongozi. Eba, kinywaji hichi hapa.
Ya, asante sana mzee.
Okay, poa.
Sasa kwa hao watu ambao upo nao hapa ndo walikufanya wewe usiende kule au kuna sababu zingine?
Ya sababu za msingi zipo. Moja iendapo naweza nikasema kubwa kutokana na moyo ambao mimi nilionao kwa sasa ama etape ambayo nimeshapiga.
Yeah.
Basi ukija kutizama kuna vitu ambavyo tukitizama haswa, maana hata tukisikiliza story ambazo zimetendeka kule huko kama ni Gakora mawimbi na mtoto mwenye kuzaliwa leo anakwenda.
Yeah.
Sasa heshima ambayo nilionayo mimi ndani ya mji wa Rumonge, leo nimeikaa kwenye kwasteri ama kwenye gari ama nimekaa sehemu beach flat, naona mtoto amepita iko utupu, vitu vyake vya siri kavitia hadharani.
Yeah.
Umeshaona kwanza ile inanishusha brand mimi. Kesho kesho kutwa mtoto hata nikimkuta iko anafaa kitu fulani mtaani kimueleza mbea wewe zuka nieleza chochote brother. Sehemu unaingia na mimi nilipaingia. Kwani wewe ni kitu gani? Tayari nishashusha heshima yangu.
Yaani kitu ambacho naambia ni kitu chenye akili sana. Yaani bi maana unahofia watu wasikushushie hadhi.
Ya.
Wakwambia kwamba wewe penye sisi tupo na wewe unakuaga yepo.
Ndio.
Yaani hautaki kujishusha. Sumbazosi anatakiwa kubaki ule Sumbazosi, lakini kwa mfumo wa amani.
Ndio.
Si ndio? Kwa hicho ni kitu kimoja cha muhimu sana. Watu ambao wanaenda Gakora kuenjoy, unawashauri nini?
Kwanza watu waelewe enjoy ni nini.
Yeah.
Mfano hapa mimi niko na enjoy. Nipo Gakora. Nipo beach.
Yeah.
Gharama naitumia hapa, uwezo ni mdogo sana. Lakini uwezo wa account ama wa rate ni mzito. Umeona? Kitu kimoja, kuna muonekano fulani ukionyesha jamii, alafu watu wanajua liri ya maisha ambayo unayoishi kwenye jamii.
Yeah.
Mfano mdogo, bi mkubwa mama yangu mimi anaitwa Mama Zai, ni mama maarufu sana.
Yeah.
Leo hii bi mkubwa ukiangalia mavazi anayovaa, ukiangalia pia anapopita, leo mimi na kwenda sehemu za starehe kila mara, leo mama ananilisha viazi.
Yeah.
Umeona? Ni kitu ambacho kinajenga mtu kunielewa kwamba mimi na akili ambayo finyu, siwazi mbali.
Yeah.
Sasa kumbe kuna baadhi ya vitu fulani tukaseli ili tujielewe.
Kweli kabisa.
Mtu anatoka hapa anaenda Gakora. Mtu anachukua miezi minne mitano ana prepare kitu kinaitwa Idi. Hajawahi kushika 500,000 brother. Ila I'm so sorry, watanisamee.
Kwa sababu hata mimi nilikuwepo, au sio?
Yeah.
So kiufupi, Amani.
Na brother.
Kitu ambacho iliforce ndi Gakora mimi nishakisikia na nishakuelewa ni kulinda heshima yako na kuona mazingira ambayo maza anaishi yemu, alafu wewe uende ufanye celebrate za sawa sawa na 500,000, mama kavaa dera la 30,000.
Ndio.
Mazingira ambayo sio mazuri, si ndio?
Hayapendezi hata kwenye jamii.
Sasa mimi mwenyewe nilikuwepo.
Ndio.
Unaniambia nini mimi?
Kitu ambacho nachokwambia kwanza, ndugu yangu, unapaswa ubadilike.
Yeah.
Kwanza napaswa kujua kwanza ulifuata nini.
Yos, asante sana. Mimi kitu ambacho kilifanya mi na kwenda Gakora ilikuwa ni kwenye masuala ya kama haya ambayo unayoona. Sababu sisi ni watu ambao wa social media kufanya celebrate, tunaenda kuwasikiliza watu wanasema nini, wanafanya nini, yani kama hizi nilivyokuja hapa.
Ndio.
Ya, haikuwa kwa nia mbaya wala kufanya kitu kibaya. Basi tuachane na mimi. Watu ambao walienda, wenye makamo yako, wenye umri wako, watu ambao mlicheza nao, unaelewa?
Ndio.
Unawaambia nini kitu ambacho cha kuwashauri?
Kitu ambacho naweza kuambia, mimi na imani hata unaweza ukawaeleza, sababu story ambazo zilikuja mtaani sisi tumetulia zilitukuta. Kuna watu mpaka leo walikamatwa, kuna watu ambao walitaka hata kufungwa, kuna baadhi ya watu wengine mpaka leo makwao hawajaruhusiwa kuingia nyumbani.
Ya. Kweli kabisa.
Sasa kumbe tujielewe kile ambacho braza zetu ambacho wao wanasema kwamba wana fulani ni mkosefu wa adabu.
Of course.
Kwanza jitengenezee kwanza heshima wewe kusudi uheshimike.
Yeah.
Sasa leo wewe umeenda Gakora, braza umeenda Gakora, wewe na wife wako tena umejipakiza kwa steri, huku mkono wa kushoto kuna mtoto, mkono wa kulia kuna mtoto.
Yeah.
Wale wapeti kule kuna wengi wanatumia vinywaji vya kilevi.
Yeah.
Mmerudi hivi sijui mtoto kati ya mkono kwenye bega la mke wako, wewe utampiga, unampigia nini?
Yeah. Na ndio umeyakanyaga.
Wewe ndio umeakanyaga. Kumbe tengeneza mazingira, kwenda bichi sio mbaya. Mfano kama mimi leo ni siku ya Eid, leo ni siku ya weekend.
Hapana. Hapana.
Kwa nini nimekuja siku ya leo?
Kusafisha nafsi kiufupi.
Unaona kuna utulivu.
Ni kweli.
Yupi atanitukana mimi?
Hakuna hata mmoja.
Soda yangu ya 2000 nimerizika, lakini kienda nyumbani bi mkubwa anasema asante baba kwa kitu ulichokiacha nyumbani.
Yeah.
Kumbe hichi ndio kitu ambacho watu wa kwanza watakeleze, waelewe, sababu ukubwa wa mtu sio miaka.
Yeah.
Ukubwa wa mtu ni changamoto ambazo anazozipitia, na binadamu ambaye yuko na akili timamu huwa hawezi akakimbia changamoto.
Kaka Amani, uona historia ndefu sana ambayo tukikaa kwenye mic hatuwezi kuimaliza. Ya historia yako ya maisha.
Ndio brother.
Naomba uninyuzie kidogo. Sumba Zose au Amani ana watoto wangapi?
Kiukweli nisikufichi, mimi niliingia mwasara, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi kwa sasa nina watoto watano.
Ni hasara ni faida hiyo mzee?
Inatokana sababu wale watoto sijawapata kwenye njia ya ndoa.
Oh, lakini kila kitu Mungu waga ndo anakisababisha mzee.
Ya kuna mambo ambayo tunamkosea Mungu. Sio kila jambo lolote Mungu ndo anasababisha. Mfano nikupe kidogo.
Yeah.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani Mungu kashatuahidi sisi ya kwamba shetani hana nguvu hata.
Naam. Hata moja.
Lakini watu wanafanya uzinzi mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni Mungu kasababisha.
Ni mtu mwenyewe na sio shetani hata.
Basi bro umetisha.
Inaonekana hata kwenye mambo ya dini upo mzee.
Si wewe umeona niko na viongozi.
Basi Mungu akunyoshie katika mambo yako.
Allahumma amin kwa sote kwa hii jamii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kiufupi kaka Amani, mimi naweza nikasema kwamba kitu ambacho cha kukupongeza wewe Amani ambaye alikuwa anagundulika kwa jina la Sumba Zose, Mimi cha kukupongeza ni haya mambo yenyewe umeacha wewe na kwenda kwenye njia ambayo iliyonyooka mzee.
Naam. Ndio. Naam.
Ni wachache sana. Huyu umri ambao uko wewe yemo ni umri ambao watu wanatakiwa kulewa, kufanya mapenzi, kufanya vitu ambavyo ni tofauti.
Ndio.
Japokuwa ushavipitia huko nyuma, lakini umeamua kuvisimamisha. Kwanza ni moja ya hongera na kusapoti sana.
Ndio. Yapo. Ndio brother.
Na sisi hapa watu ambao tumekuja kukosti hapa ni Chris TV, si ndio? Ni Chris TV.
Naipata hiyo. Ndio.
Unaipata, ni TV ambayo inazungumzika sana hapa mjini kwetu Rumonge.
Ya.
Ni TV ambayo iko ya kipekee, ni TV ambayo hakuna watu ambao walikuwa washaandaga hichi kitu Rumonge tofauti na sisi.
Ndio. Ndio.
Kwa unatuambia nini si Chris TV?
Kwanza kitu ambacho nachowaambia, nataka kuwashauri kitu fulani.
Yeah.
Mnapokuwa mko mmecreate kitu fulani, endapo ni kamati. Kwanza moja, mnapofanya kazi zenu, msitii kwanza mapato mbele.
Yeah.
Tengenezeni kwanza upendo na mrizike na kile kipato mnachokipata. Hichi kitu kitawajenga na kuendelea. Ila lakini mtapokuwa na zile tamaa kuhitaji ya haraka kwa baadhi ya vitu hamjavitengeneza, mtakuja kusambaratika.
Yeah.
Ila naombea dua msisambaratiki, kutokana ndo mnaanza na mtashinda endapo tamaa zenu mtapozitia chini, sababu kuna akili na roho.
Yeah.
Endapo roho ikaishinda akili, ndio wale matamanivu mnashindwa kufanya kitu ambacho kianza ikajalia mbele, hata kizazi chetu kikawa na tamani ya kufanya kazi kama hizo.
Yeah.
Ya hizi kazi nazipenda sana kabisa.
Sasa kitu kimoja, swali la haraka haraka, kama challenge fulani, si ndio?
Ndio. Yapo brother.
Unaweza ukaniambia ni kiungo gani ambacho kwenye mwili hakikui lakini vingine vyote vinakuwa?
Kabisa hilo swali lizito sana. Swali lizito sana.
Kwa sababu ukiangalia mguu unakuwa, mkono unakuwa.
Ndio. Ndio.
Kipi sasa ambacho hakikui katika mwili?
Kitu ambacho hakikuwa kwenye mwili, labda ungesaidia hata wewe, maana naona kama vile surprise yenu inanitisha kweli.
Ukitaka ujue zaidi ni kitu gani, tunaposti kipindi Weka comment, mimi nita replay.
Naam. Ndio. Ndio.
Ulize ni kiungo gani, mimi nitafika na kujibu kwenye comment. Siwezi kuwapa faida watu hapa.
Kumbe ulikuwa umenitega sasa mimi nitoe faida.
Unajua kuna hii hapa tuko kwenye host. Lazima kama ulikuwa unakijua lazima utakitaja. Ila kama ukijui kwenye comment utapewa. Wewe una search Chris TV plus 257 unaipata.
Ya.
Au kama utanigia namba zako nitakutumia link na usambazie wengine ili kuboresha zaidi ulivyosema. Tutaendelea, tuendeleze sasa na wewe pia utusupport.
Kwanza kitu kimoja, kwanza hii link naweza nikakwambia kuna surprise yenu, nitawa surprise.
Yeah.
Kama mme surprise, Gabo lazima aipate.
Yeah.
Mwigizaji bora.
Asante sana, asante sana mzee.
Gabo si Gabo.
Kwa hiyo una connection mpaka na Gambo Zigamba.
Baba, mimi mpaka nimesimama na viongozi ni mchezo.
Yeah. Asante sana. Hii ni Chris TV online. Ko yapo mengi sana ambayo tungemuuliza mzee hapa Amani, lakini acha tuishie hapa. Tukipata time tutamtafuta mzee na kumaliza maswala. Swali lingine la kufunga saa kikao. Niambie kitu ambacho kinaanza, yani neno ambalo linaanza na herufi U na linamalizia na U.
Ndio. Mbona maneno mengi sana? Ubishi.
Ubishi hamna U mbele.
Ubishi.
Ubishi ni mwanzo. Nataka mwanzo na mwisho.
Bwana mimi nakubali.
Ya. Tuna mambo mengi sana ya kumuuliza kaka Amani na kujieleza yeye ni nani katika hii Rumonge na ni kipi ambacho kimemfanya yeye atubu na kuwa mlokole, unaelewa? Lakini sasa tutamalizia, tutamtafuta tugie namba zake ili tumalizie hili swala na mambo yakae sawa, hatueleze zaidi na zaidi. Kaka Amani, hii ni Chris TV online, ile pale ambayo unayoangalia.
Ayo.
Kwa kitu ambacho tunahitaji subscribe, like, share and comment.
Ya.
Ya nyuma ya kamera ni The Golden na mimi mtangazaji wako hapa ni Bad Mabango, mwili mdogo la sauti ya bufa, au sio bana? Hala, asante sana mzee.
Pamoja brother. Bwana karibu tena.
Poa poa.
Mimi nikingani napata starehe zangu hapa.
Asante sana. Pata pata mzee.
Ya, pamoja.
Poa poa.
Bwana shukuru.
Salma.